Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya saa 10 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Ninajua kuna mahali Mungu anaenda kukuhudumia kupitia mafuta haya ya usiku huu na upako ambao ameuachilia Bwana usiku huu kwa ajili ya kukuhudumia kupitia maombi haya, mahali ambapo Mungu ametupa neema ya kupita na kuomba. Roho Mtakatifu kuna mahali ataenda kugusa maisha yako na utaenda kuona neema machoni pako, na Bwana anaenda kukuhudumia kwa maombi haya, na wewe dumu kwenye kumwamini yeye. Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Lisilowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana yuko tayari kukutoa katika hali wayo yoyote mbaya ambayo umekuwa ukiipitia, na Bwana yupo tayari kukupa amani, maana amani ya kweli yatoka kwa Bwana, na amani itakuja pale ambapo yote yanayokusibu, yanayokutesa, yanayokunyima raha yatakapoondoka. Amani ya Bwana inaingia ndani ya maisha yako, na hakuna awezaye kuyaondoa hayo isipokuwa Bwana mwenyewe. Na nende nikaombe sawa sawa na mapenzi yake mahali ambapo angetamani leo akuhudumie. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu yote na enzi na mamlaka, ninakuja mbele zako nikikushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu na mafuta uliyoyaachilia saa 10 kwa ajili ya maombi ya watoto wako. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya amani ambayo umeikusudia ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu. Maana umesema amani itoayo wewe si amani itoayo ulimwengu. Mungu uliye hai, usiku wa leo ni usiku wa amani, asubuhi ya leo ni asubuhi ya amani uliyoiachilia ndani ya watoto wako. Pale unapoenda kukutana na haja za mioyo ya watoto wako, umesema lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba litatukia, nalo litakuwa la kwenu. Nasi tumekuja mbele ya uso wako tukiamini ya kwamba yote tunayoenda kuyaomba yamekwisha kutukia, nayo yatakuwa yetu katika jina la Yesu. Roho Bwana, asante kwa jinsi ambavyo umeachilia roho ya uzima ndani ya maisha haya. Asante kwa jinsi ambavyo umeachilia roho ya ushindi ndani ya maisha haya. Roho Bwana, asante kwa jinsi ambavyo unaenda kuhudumu maisha haya kwa namna ambayo haijawahi tokea. Roho Mtakatifu, najua yamkini ndugu huyu anapitia hali mbaya ya madeni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, umesema lolote utakalolifunga duniani na mbinguni linaenda kufungwa, na umesema lolote utakalolifungulia duniani na mbinguni linafunguliwa. Nasi tunakuja mbele ya uso wako tukifunga roho za madeni, hali ya kudaiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Baba, ninaomba neema yako na rehema zako katika jina la Yesu. Ukienda kinyume na roho za madeni na kudaiwa, tukienda kinyume na msongo wa mawazo, stress zitokanazo na madeni na kudaiwa. Roho Bwana, asante, maana madeni ni roho, ni roho kamili ya mateso inayotoka kwa adui, nasi tunaenda kuifunga ile roho ya madeni. Roho za madeni tunazifunga kwa jina la Yesu. Madeni ni lango la kuzimu ambalo linafunguliwa kuleta mateso ndani ya watoto wako. Tunafunga lile lango la madeni na kudaiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako hawa hawatadaiwa, hawatakuwa na madeni. Ninaachilia nguvu zako Roho Bwana usiku wa leo wa kumchomoa mtu mmoja kutoka kwenye roho ya madeni. Ninamfungua katika ulimwengu wa roho sawa sana neno lako e Bwana. Umeachilia mafuta ndani yangu kuwaweka wanyenyekevu na kuwatangazia uhuru wao katika jina la Yesu. Natangaza uhuru kinyume na roho za madeni katika jina la Yesu. Maisha yako hayatatawaliwa na madeni tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta madeni katika ulimwengu wa roho. Baba, ninakushukuru maana umesema kila kitu kinaanzia rohoni, na ndio maana ukasema kwa mpenzi Gayo na kusi ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako ifanikiwavyo. Katika ulimwengu wa roho ndipo anapopatikana mafanikio ya kweli. Nami ninafuta madeni yote katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai. Ninaachilia neema mpya kwa jina la Yesu. Umesema neema imefunuliwa machoni petu, na ni wewe Kristo uliyefunua neema machoni petu. Roho Bwana, ndugu huyu akapate neema machoni pako, akaondolewe madeni katika ulimwengu wa roho, yakafutike katika ulimwengu wa roho, yasikumbukwe katika ulimwengu wa roho, hayataonekana tena kwa jina la Yesu. Pale utakapoachilia nuru mpya, fedha mpya, milango mipya.
Breakthrough ambayo Bwana inaenda kufuta madeni yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante. Tunatambua uwepo wako katika maombi haya, tunatambua nguvu zako katika maombi haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Kwa maana si hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali wewe Roho Bwana huomba ndani yetu kwa kuugua, kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Baba, ninaomba neema yako juu ya madeni ambayo amemtawala ndugu huyu yasionekane tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante maana unayafuta madeni na umekwisha kuyafuta katika ulimwengu wa roho. Ndivyo atakavyoanza kupukutika yale madeni kwa jina la Yesu. Ndivyo atakavyoanza kupukutika. Roho Bwana unaenda kuyapukutisha madeni yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Haijalishi ni makubwa kwa namna gani, kwa maana kwako yote yanawezekana. Umesema yote yanawezekana kwake yeye aaminie, hakuna lisilowezekana kwako. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yale madeni yanapukutika na yale madeni yanaenda kuisha, na ndugu huyu anaenda kuwa huru katika ulimwengu wa roho. Hataona madeni tena kwa jina la Yesu, hatakuwa na mateso tena yatokanayo na madeni katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, unaenda kufanya njia mahali pasipo na njia. Ndio neno lako, umesema utafanya njia, umesema unaachilia maji mahali pakame, umeenda unafanya njia. Mungu aliye hai, unaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha haya. Roho Bwana, ninaomba ukafanye njia katika mahali ambapo ndugu anadaiwa na madeni yote. Roho Bwana, kafanye njia mahali pasipo na njia. We Mungu kaachilie njia. Roho Bwana, ukaachilie namna ya madeni haya kuweza kulipa. Roho Bwana, wewe ndio unaenda kuachilia nuru mpya, unaenda kuachilia nguvu mpya, na madeni haya yatasambaratika. Yanayosameheka we Bwana unaenda kusamehe, yanayolipika we Bwana unaenda kuyalipa, yasiyolipika pia Bwana unaingilia kati na kwenda kufanya jambo jipya na hatimaye akalipike, imradi ndugu huyu abaki kwenye uhuru. Baba, asante kwa mafuta uliyoyaachilia. Roho Mtakatifu, mafuta uliyoyaachilia haya ni mafuta special anointing ya kufuta madeni ndani ya maisha ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa nuru yako ya ajabu. Asante kwa matendo yako makuu. Asante kwa kibali ambacho umekiachilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, natambua jinsi ambavyo umefurika katika maombi haya. Mafuta yako ni ya ajabu katika maombi haya. Asante Roho Bwana katika jina la Yesu. Baba, nakuja mbele zako nikiomba afya njema ndani ya maisha haya. Ninatamka neema mpya ndani ya maisha haya, nikienda kinyume na magonjwa ndani ya maisha haya. Umesema Bwana, umesema ikiwa Roho aliyemfufua Kristo Yesu anakaa ndani yetu, Roho huyo ataenda kufufua na vyote vilivyo katika hali ya kufa ndani yetu. Roho Mtakatifu, ninaomba kwa jina la Yesu na kwa mafuta yako ukaachilie nguvu mpya ya uzima ndani ya maisha haya. Hakutakuwa na magonjwa katika jina la Yesu. Hakutasikikana tena magonjwa ndani ya maisha haya, maana tunatembea katika ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu, iliyotuweka mbali na sheria ya dhambi na mauti. Katika jina la Yesu ninatamka sheria ya uzima ndani ya maisha haya ikadhihirike katika jina la Yesu. Ile sheria ya uzima iliyo ndani ya Kristo Yesu ikadhihirike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakutasikikana tena sheria ya dhambi na mauti, kwa maana tumewekwa huru kwa kazi ya msalaba. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema na mwaminifu kwa ndugu anayenisikia, na unaenda kuachilia uzima, divine health, divine healing kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaita nguvu zako Roho Bwana kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya ndani ya mifupa hii, ndani ya nyama hizi, ndani ya damu hii, ndani ya maisha haya, kuanzia utosi wa kichwa hadi unyayo wa mguu. Roho Bwana, tembea kwa moto, tembea kwa moto, ukapite kama umeme, ukarambe magonjwa yote, ukang'oe magonjwa yote, ukachukua udhaifu wote, ukaachilia uzima ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, neema iliyofunuliwa, neema ya uzima ikawe dhahiri ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, Roho Bwana, tunatambua kuhudumiwa na wewe katika maombi haya. Tunatambua uwepo wako Roho Bwana katika maombi haya. Tunatambua mafuta katika maombi haya. Tunaona udhihirisho wa nguvu zako na uponyaji kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwa jina la Yesu ndani Ndani ya maisha haya. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Divine health kwa jina la Yesu. Divine healing kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ukawe na uponyaji na uzima, ukawe na afya ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako, ninatamka baraka za kuinuliwa kwao kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa kwa watoto wako, hakutakuwa na magonjwa kwa watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, nakushukuru kwa neema yako. Asante kwa uponyaji wako Roho Bwana unaoachilia ndani ya familia hii. Familia hii haitakuwa na magonjwa katika jina la Yesu. Hakutakuwa na magonjwa katika familia hii. Roho Mtakatifu, unaachilia uzima, upako wa uzima, huu upako uliopo mahali hapa ukatembee kwenye uzima usio wa kawaida ndani ya familia hii. Roho Bwana, ninaomba neema ya uzima ndani ya maisha haya, upako wa uzima ndani ya maisha haya, upako wa afya njema ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunatambua uwepo wako uliotuhudumia. Tunatambua mafuta yanayotuhudumia usiku wa leo. Roho Mtakatifu, tunatambua moto wako unaotembea usiku wa leo. Tunatambua namna unavyotuhudumia Roho Bwana, kwa maana hatuna namna tunaweza tukafanya hivi vyote kwa nguvu zako. Upako huu ni kwa jinsi ulivyodhihirika mahali petu hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaomba udhihirisho uzima ndani ya maisha haya na uponyaji mahali ambapo mtu anaumwa wakati huu. Roho Bwana, ninaita uponyaji ukapite kwa jina la Yesu, ukapite mahali ambapo anaumwa. Shika mahali unapoumwa, shika mahali unapoumwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, naita moto wa uzima ukaingie sasa ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita uponyaji ukaingie ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, neema ya uzima iingie sasa, uponyaji uingie sasa, magonjwa yatoweke sasa kwa jina la Yesu, uzima uingie sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nakushukuru kwa neema yako, asante kwa uponyaji wako. Roho Mtakatifu, tunatambua moto wako na upako wako na nguvu zako zinazotuhudumia wakati huu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninaomba amani, amani, amani juu ya maisha haya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana yamkini vipo vitu ambavyo vinakosesha amani ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, najua amani yako itoayo wewe Mungu wa kweli si kama amani itoavyo ulimwengu. Yamkini ndugu huyu ametafuta amani kwa gharama nyingi, ametafuta namna apate amani, ameshindwa kupata amani. Roho Bwana, ninaita mafuta yako, ninaita nguvu zako, ninaita moto wako wa amani uingie ndani ya maisha haya. Amani, amani, amani kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Natamka amani yako Bwana. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, amani yangu nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Wewe umesema wewe ndio mfalme wa amani, maana umesema, maandiko yanasema tumepata mtoto mwanamume ambapo ufalme, uwezo wa kifalme upo mabegani mwake, naye ataitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani, Mungu aliye hai. Tumepata mtoto ambaye ni jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi, ambaye anakaa katikati yetu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya udhihirisho wa neno lako ya kwamba ipo amani ndani ya maisha yetu, na yule mfalme wa amani anaingia ndani ya maisha yetu. Ninatamka amani ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaomba amani juu ya ndugu huyu anayenisikia. Mungu aliye hai, ukaachilia amani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amani yako uliyoifia msalabani, amani yako iliyotokana na kazi ya Calvary, amani yako iliyotoka pale Goligota, ulivyopigwa, ukateswa, ukachomwa mkuki, damu na maji vikatoka, na ukasema Eloi Eloi lema sabakitani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa kitambo kidogo uliachwa ili utununulie amani iliyokosekana, na ukasema amani yangu nawapa, amani yangu nitoavyo, si kama ulimwengu utoavyo. Roho Mtakatifu, asante kwa maana amani ya Calvary, amani iliyopatikana Goligota, amani iliyopatikana kwa kazi ya msalaba, ndio amani unayoiachilia ndani ya maisha yetu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Hakuna Hakuna kinachoweza kupinga amani iliyotoka kwako. Hakuna kinachoweza kuzuia amani iliyotoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana ulitemewa mate, ulidharauliwa, uliteswa ili kutupa sisi furaha na amani, ili kutupa sisi heshima. Uliyabeba madharau yetu, ulibeba masimango yetu, ulibeba kusemwa kwetu, ulibeba mateso yetu, ulibeba kudharauliwa kwetu, ili tupate kuheshimika. Baba, katika jina la Yesu ninaita nguvu zako zikadhihirike, tukapate yote uliyokusudia ndani ya maisha yetu, ukatupe amani ya kweli katika jina la Yesu. Amani iliyopotea kwenye ndoa ikarejee kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea kazini kwa ndugu anayenisikia ikarejee kwa jina la Yesu. Amani iliyopotea ndani ya hiyo nyumba kwa jina la Yesu ikarejee. Amani iliyopotea kwenye biashara ikapate kurejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mungu wangu. Asante kwa jinsi ambavyo unatuhudumia usiku wa leo. Asante kwa maana amani yako unaiachilia tena ndani ya maisha yetu. Asante maana umesema lolote mtakaloliomba nitawapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Umesema niiteni nami nitawaitikia, nami nitaenda kuwaonyesha mambo makubwa na magumu msioyajua. Mungu aliye hai, watoto wako wanayo mambo wanatamani mkono wako uingilie kati. Huyu ndugu anayelisikia kuna jambo anatamani mkono wako uingilie kati, na umesema tukuite na utatuitikia, utaonyesha mambo makubwa na magumu tusiyajua. Yale majibu ambayo mtoto wako huyu anayahitaji, yale majibu, ametishwa na vipimo vya hospitali, ametishwa na hali inayoendelea, kuna mazingira yamemtisha, shetani ameamua kunyanyua tu matisho ndani yake, lakini ndani yake hakuna lolote ambalo litaenda kudhihirika, kwa maana we Bwana unaingilia kati, kwa maana we Mungu unaingilia kati, nasi tunaliitia jina lako. Umesema yoyote atakayeliitia jina lako hata tahayarika, yoyote atakayeliitia jina lako hata aibika. Mungu aliye hai, umesema niiteni nami nitawaitikia, nami nitawaonyesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua. Tunaliitia jina lako, tunaitia nguvu zako. Tumeona Mungu ukiwaponya watu, tumeona Bwana ukiwainua watu, tumeona Bwana ukiwatoa kwenye mateso watu, na leo ni zamu ya ndugu huyu anayenisikia kutolewa kwenye mateso. Kuna nyakati za yeye kushuhudia, na leo ikiwa ni siku yake ya kushuhudia ya kwamba Bwana umemtendea aliyo mema. Ikawa ni siku yake ya kushuhudia ya kwamba nimeonana na Bwana siku ya leo. Ikawa ni siku yake ya kushuhudia ya kwamba nimemwona Bwana, nimeona mafuta ya Bwana, nimeona kupendelewa, nimeona kuinuliwa, nimeona kutendewa mema. Roho Mtakatifu, leo iwe ni siku yake ya kushuhudia, kwa maana unaenda kutenda yaliyo mema. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa maana hakuna aliyekutana na uso wako akabaki kama alivyo. Mungu aliye hai, ninajua watoto wako usiku wa leo wamekutana na uso wako, hawatabaki kama walivyo. Huu upako Roho Bwana ulioachiliwa usiku wa leo, Mungu aliye hai, hautamwacha huyu ndugu kama alivyo, kwa maana upako wako ukikutana na mtu awaye yoyote, lazima atoke na muujiza, lazima atoke na shuhuda. Mungu aliye hai, nakushukuru kwa maana katika maombi haya unaenda kuachilia shuhuda kwa watoto wako ndani ya vinywa vyao, zikatoka shuhuda. Mungu aliye hai, watalukaluka kama ndama wa mazizini, kwa maana wamekutana na jambo jipya. Roho Mtakatifu, asante, maana patasikikana tena wimbo wa shukrani ndani ya maisha haya, patasikikana tena wimbo wa shukrani kama mara baada ya kuwavusha wana wa Israel katika ile bahari ya Shamu, palisikikana wimbo mpya. E Mungu aliye hai, wakasema uinuliwe Mungu uliowazamisha kama risasi wana jeshi la Farao, ulilizamisha kama risasi, ulivuma kwa upepo wako. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa maana utaenda kuvuma kwa upepo wako, utamzamisha adui kama risasi, yule adui aliyetesa maisha haya kwa muda mrefu, yale mapepo aliyotesa maisha haya kwa muda mrefu, ule kuzimu iliyonyanyuka juu ya maisha haya kwa muda mrefu, leo inazamishwa kama risasi kwa jina la Yesu, inazamishwa kama risasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante Mungu wangu kwa rehema na neema zako.
Asante kwa uponyaji unaoenda kuachilia. Asante kwa rehema zako Mfalme. Ninalibariki na kuliinua jina lako Mungu wa kweli. Asante kwa upako huu. Roho Bwana, tunatambua anointing isiyo ya kawaida usiku wa leo. Hii ni anointing ambayo haijawahi tokea, maana inatembea kwa moto, inatembea kwa moto. Ninaona chumba kikijawa na nguvu za Mungu mahali ambapo huyu mtu ananisikia, ninaona ukimjaza nguvu zako, ninaona upako wako ukijaa ndani ya maisha haya. Roho Bwana, ninaona ukifurika kwa moto, ninaona ukijaza hiki chumba kwa nguvu zako Roho Bwana, na upepo unavuma kama upepo mkali uendayo kwa kasi. Ninaona sasa ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Ninaona Roho Bwana ukihudumia maisha haya. Ninaona upako wako ukishuka. Ninaona nguvu zako zikijaza nyumba hii. Ninaona upako wako Roho Bwana, na upako wa nyumba hii wa sasa utakuwa mkuu kuliko leo mwanzo. Utukufu wako wa mahali hapa utakuwa mkuu kuliko leo mwanzo. Uweza wako na upako wako wa mahali hapa utakuwa mkuu kuliko leo mwanzo. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sante kwa neema yako, sante kwa nguvu zako, sante kwa mafuta uliyoyaachilia Mungu aliye hai. Baba, sante kwa nuru ya ajabu, sante kwa jinsi ambavyo unawahudumia watoto wako. Asante kwa jinsi ambavyo umemhudumia mtoto wako huyu. Ninalibariki na kuliinua jina lako Bwana. Asante kwa jinsi ambavyo umeng'oa uharibifu na mafuta ya leo uliyoachilia kwa ajili ya kutuhudumia saa 10 ya leo ni mafuta yasiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, natambua uwepo wako, natambua nguvu zako. Roho Bwana, natambua kuhudumiwa na wewe, kwa maana wewe ndio unayeomba ndani yetu kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Wewe Roho Bwana unayejua makusudi ya mbingu. Bwana umesema ni nani ajuaye siri za moyo wa mtu isipokuwa roho ya mtu iliyokaa ndani yake? Vivyo hivyo wewe Roho Bwana unazijua siri za mbingu nao unazifunua ndani yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Tunatambua neema yako iliyotufunika. Asante kwa nguvu zako ulizoziachilia usiku wa leo. Tunalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa ajili ya neema ya leo. Sifa na heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen. Beba sadaka yako. Natamani ushike sadaka yako leo. Shetani asije akakudanganya kwenye nguvu ya namna hii ukapita tu pasipo kushika sadaka yako. Nataka ushike sadaka yako ili uweze kutembea kwenye anointing hii. Ushike sadaka yako. Adui asije akakusemesha ukaona kama ni ibada ya kawaida tu ambayo inaweza ikapita na usichukue sadaka. Jiambatanishe kwa sadaka. Natamani uikamilishe maombi haya kwa sadaka. Shika sadaka yako, halafu naenda kuomba. Roho Mtakatifu, asante. Ninaomba ukaibebe sadaka hii, ukairambe kwa moto, ikafanyike kuwa manukato katika kiti chako cha enzi. Sadaka hii Mungu ikapige kelele, na zaidi ya yote ikawe ukumbusho. Roho Bwana, mafuta uliyoachilia leo yakatembee kwa nguvu isiyo ya kawaida, na utakapoiangalia sadaka hii ukatengeneze agano na maisha ya mtoto wako huyu. Mahali ambapo Bwana amepwaya, anapotembea kwenye mateso, sadaka hii Bwana ikapiga kelele, ukamwokoe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Nami napoipokea sadaka hii na kuileta kwenye kiti chako cha enzi kama kuhani wako, e Bwana, kama mpakwa mafuta wako, Mungu aliye hai, ninaomba ukaipokee na kuitakabali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya sadaka iliyo bora. Angalia ubora wa sadaka hii ambayo mtoto wako ameitoa mbele ya uso wako. Hajatoa kilicho kinyonge, hajatoa kilicho kidhaifu, ametoa kilicho bora kwa ajili ya wewe Mungu wa kweli. Ninaomba ukaipokee sadaka hii ikawe manukato katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi ama ukaitoa sadaka yako kwa namba zetu 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.